Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kuboresha mazingira ya biashara nchini kwa kusimika mifumo ya TEHAMA. Profesa Lazaro Busagala ni mkurugenzi mkuu wa Tume ya Nguvu za Atom Tanzania, anafafanua namna ambavyo TAEC imeimarisha utendaji katika hili.
Zamani kulikuwa na ucheleweshaji mkubwa sana wa hivyo vibali vya kusafirisha hizo bidhaa, na unaweza kukuta kwamba ilikuwa inachukua mpaka siku 26, siku 7 hadi siku 26. Lakini tunavyoongea sasa hivi, ambalo pia naliita ni fanikio, ndani ya siku moja tunatoa vibali kwa asilimia mpaka 98 kwa nchi nzima. Hii ndio maana ninaposema kwamba tumewasogezea wananchi huduma, kwa kweli inahakikishwa na takwimu ambazo tulizonazo. Lakini fanikio lingine ambalo linahusiana na hilo ni hilo kwamba tayari sasa tunatoa vibali kwa muda mfupi kabisa kama ambavyo tayari nimekwisha kuelezea. Lakini fanikio hili halijachangiwa tu na kufungua ofisi, limechangiwa pia na fanikio la kusimika mifumo ya TEHAMA. Mfano tunapoongea hivi, mteja yoyote sasa anaweza akakaa mahali alipo, akaomba kibali mahali alipo, na tukishapata ile sampuli tunaichakata mara moja na anapata kibali mahali alipo. Yaani maana yake popote, awe Dodoma, awe wapi, awe Tunduma, awe Kasumulu, awe Rusumo, awe Mwanza, awe Mtwara, kila mahali anaweza akapata hiyo huduma.
Namanga.
Amekaa hata kwenye simu, actually, hata kwenye simu anaweza akakiona kile kibali kimetoka na anaweza akapandisha sasa kwenye mfumo ambao unahitajika ili kusudi kuweza mzigo wake kuruhusiwa kuchukua au kusafirisha kama ambavyo inahitajika. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba sasa hilo kusimika mifumo ya TEHAMA ni jambo muhimu sana ambalo linaleta kwenye Kiingereza siku hizi wanatumia neno la trade facilitation, yani kurahisisha biashara za Watanzania. Imekuwa ni jambo ambalo kwa kweli ni jambo ambalo linaleta faraja sana kwa sababu ya hiyo TEHAMA. Lakini pia kwenye TEHAMA sio tu kwamba tumerahisisha. Kuna kitu hiki kinaitwa blueprint, sijui kama wengine wamekisikia, lakini wafanyabiashara wote wanakifahamu. Blueprint ambayo labda kwa Kiswahili tunaweza kusema ni mpango wa urahisishaji biashara kwa Watanzania. Katika utekelezaji wa blueprint kuna mfumo wa taifa ambao unaitwa kwa Kiingereza Tanzania Electronic Single Window System. Sasa mifumo yetu tumeiunganisha, au kwa lugha ya Kiingereza tumeintegrate kiasi kwamba muombaji anaweza akaomba kwenye mfumo huo wa single window au dirisha moja la pamoja, na sisi huku tukachakata vile vibali na yeye akavipata huko huko kwenye huo mfumo. Ni jambo moja ambalo linasaidia Watanzania na kuboresha biashara. Na unajua biashara ikiwa bora, uchumi wa nchi unakuwa.
Unakuwa.
Na uchumi wa nchi unapokuwa, kila mmoja ataishi katika neema ya kuwa katika uchumi mzuri.
Naam, tutazidi kukuonesha mafanikio ya serikali kupitia Tume ya Nguvu za Atom Tanzania.